Bao la JKU aliovalia jezi rangi nyekundu limetiwa wavuni na mchezaji Mbaru Kuchande dakika 81 baada ya golikipa Taifa ya Jang'ombe Ahmed Ali kushindwa kuzuia mpira huo na kupelekea kuingia kimiani. Kutokana na matokeo hayo, sasa JKU wanashika nafasi ya 6 wakati Taifa ya Jang'ombe wanashika mkia. Mchezo huo ulikuwa wa kusisimua ambao umeibua hisia za mashabiki wa mpira wa miguu kisiwani hapa. Makocha ya timu zote mbili walielezea juu ya ugumu mechi hiyo na jinsi matokeo yalivyokuwa.
Hakuna mechi nyepesi, kwa hivyo tumepoteza mechi iliyopita na tumepoteza mechi leo. Kwa hivyo tumeona makosa yetu na nafikiri leo tulikuwa tuko vizuri zaidi ya mechi iliyopita, na nategemea mechi inayofuata tutakuwa tuko sawa na tunategemea kuanza kushinda kuanzia mechi ijayo.
Wao walikuwa wamekuja wanaiteki, sisi baada ya kujua kwamba wanasogea tukaweza kuchukua mpira, tukaweza kuanzisha mashambulizi kati ilipokuwa wamepungua, sisi tunaweza kuwatia goli. Kweli wachezaji kipindi cha mwanzo walikuwa na wasiwasi mwingi, ndio maana kipindi cha pili baada ya kuwaelewesha wamerudi katika hali na wameweza kucheza. Ndio mwanzo wa pointi tatu ndio mwanzo wa ubingwa, kwa sababu ukiwa huna hata alama moja utegemee ubingwa. Lakini badala tuna alama tatu, unajua tumekaa katika mtu wa pili au wa tatu au wa nne, bado pointi zinafuatana. Wa mwanzo atakuwa na 4, sisi tuna 3 na nyinginezo.
Na kwa upande wa Pemba, uwanja wa Gombani, Jamhuri imetoka kidedea kwa ushindi wa mabao 3 dhidi ya bao 1 la Okap. Ligi hiyo itaendelea tena kwa mzunguko wa 3 siku ya Jumapili. Jamhuri itapambana na Kizimbani saa 10 jioni uwanja wa Gombani Pemba, huku Taifa ya Jang'ombe itakipiga na Zimamoto saa 10 jioni kiwanja cha Amani. Kwa habari za michezo, Mwatima Abdallah, ZBC.